Kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje. Dan Wanga anatujuza kuhusu hofu ya wakazi hao wa Eldoret.
Katika mtaa huu wa Mwiyenderi tulikutana na wapangaji hawa wamesononeka. Walitusimulia yaliyojiri usiku wa kuamkia leo.
So mi kuanza kuscream, wakakuja naye wamemkata panga kwa kichwa, wakamleta hadi hapa kwa mlango, wakamchapa wakamchapa. Sasa sijui walikuwa wanamchapa ndio nione nifungue mlango, wakamchapa. Alafu mmoja akasema badala ya kumrudisha kwa nyumba tumuue tu. Mwingine akatoa kisu akamkata shingo.
Wakasimama, kusimama kidogo, tukasikia wanapiga mlango na mawe. Kupiga, tukapiga nduru, kupiga nduru. Sasa ndio wakaanza kunini kuingisha. Ukipiga nduru, ukisukuma mlango, wanaingisha kisu ama panga.
Watu wawili waliumizwa vibaya, na kwa wale waliokaidi amri ya kufungua milango, nyumba kadhaa zikavunjwa.
Walinikata na kisu hapa hivi na wakanigonga na panga hapa kwa kichwa katikati, so ilikuwa inatoa damu, nikakimbishwa referral, nikatibiwa.
Wakaanza sasa kutugonga gonga, wanatuforce tuwapatie pesa na simu. So sisi tukaanza kujitetea, tukawaambia simu iko huku kwa dada yangu. So wananivuruta vuruta manguo niwapeleke penye simu yangu iko. Kakijana kadogo ananiambia hebu nipatie kisu.
Ni simulizi za kutisha magenge ya vijana wadogo wakiwadhulumu wenyeji, haja yao ikiwa kutaka kuiba vifaa vya elektroniki.
Wakaanza kugonga mlango, wakagonga wakagonga, nami kurukia kwa mlango nikaanza kupiga nduru. Sasa tuliishi tuking'ang'ana nao, wanasukuma mlango na mimi ninasukuma, wanasukuma na mimi ninasukuma.
Mwenyeji wa nyumba hii akihama kutokana na aliyokutana nayo usiku wa kuamkia leo.
Nimeamua kuhama kwa sababu tangu curfew ianze imetuletea mambo mengi juu.
Inasemekana wagema wa pombe haramu wanajificha vijijini humu na kuwauzia pombe vijana hao wanaotumia hata mihadarati.
Kuta mlango ambao umevunjwa hauna vifuli, sijui kama walikata kufuli au walitoa namna gani, lakini nilipata kama mlango hauna kufuli.
Hata juzi kuna mtu alikuwa lynched kwa sababu ya kuiba, kujaribu kuiba. Wakati kwa sababu ya mambo ya restriction tulikuwa tunatarajia hata mambo ya insecurity iende nini, iende juu kidogo, but we have managed. Patrols ziko zinaendelea. Wacha wananchi wetu pia wawe vigilant. Ukiona saa hii mtu anatembea usiku, if he's not a security officer, lazima ni mtu anashukiwa. Kwa hivyo wapige ripoti na sisi tutachukua hatua ambayo inatakikana. Na katika kila sehemu, hata hizo Huruma, Lancaster, Kamukunji, kuna wale foot patrols ambao wanatembea katika hiyo sehemu. Let us work with them.
Ni simulizi ambao wakazi hawa wanaelezea kwamba muda wa kutotoka nje unapowadia, magenge yanachukua usukani, wakiitaka serikali kuchukua hatua kali. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Mzozo umeibuka katika afisi